Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii wa kike wa Bongo Flava anaitwa Lady Jay Dee. Wiki kadhaa zilizopita ilisemekana kwamba alitaka kunywa sumu, na moja kwa moja aliandika maneno yafuatayo. Kupitia ukurasa wa Twitter aliandika maneno yafuatayo. Alisema, jana au juzi nilihisi kunywa sumu, ila kabla sijafanya nikajisuta na kujikumbusha nilipotoka na kujiuliza nitakuwa mjinga kiasi gani. Nikasikitika tu kisha nikaacha, na leo bado nipo kigumgumu, ila bado nipo. Hayo ni maneno ya Lady Jay Dee. Aliandika kwamba alitaka kunywa sumu na baadaye akasita. Lakini watu wengi walikuwa wanajiuliza kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, ni sababu zipi zilimfanya Lady Jay Dee atake kujiua? Kwa sababu ana pesa nyingi, ana mume mzuri. Hayo ndio maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwenye Instagram. Lakini siku ya leo kuna picha moja imesambaa sana kwenye Instagram ikimuonesha mume wa Lady Jay Dee akiwa amepiga picha na shoga maarufu kabisa kutoka Nigeria. Ni mwanaume ambaye anahusika na mapenzi ya jinsia moja. Okay, na baada ya hiyo picha kusambaa kwenye Instagram, Lady Jay Dee moja kwa moja akaenda kumblock mpenzi wake Instagram. Sasa baada ya Lady Jay Dee kumblock mpenzi wake kwenye Instagram, peji mbalimbali za udaku, peji mbalimbali za michambo kwenye Instagram zikaanza kujiuliza kwa nini Lady Jay Dee amemblock mpenzi wake. Okay, na hiyo ikapelekea watu wengi kujifikiria kwamba huenda Lady Jay Dee anapitia kwenye wakati mgumu sana, aidha familia, ndoa yake pamoja na issue tofauti tofauti. Kwa namna moja au nyingine, watu wanahisi kwamba huenda hiyo ndio sababu ya Lady Jay Dee kutaka kujiua, kwa sababu ya stress pamoja na matatizo mbalimbali ambayo anapitia. Basi kwa issue kama hizi ni muhimu sana kumwombea msanii wetu wa Bongo Flava Lady Jay Dee kwa mambo yote ambayo anapitia, kwa sababu mawazo ya kujiua ni mawazo serious sana na yanahitaji msaada mkubwa. Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Usisahau kusubscribe. Mwishoni nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.